Tukisalia na suala hilo, kwa siku ya pili mfululizo, mgogoro baina ya kituo cha kupakia mizigo cha Auto Port Freight Terminal kinachohusishwa na gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho na halmashauri ya kutoza ushuru nchini KRA uliendelea. Wabunge kutoka Mombasa na maeneo jirani walijumuika pamoja kushinikiza kufunguliwa kwa kituo hicho. Siku chache zilizopita, serikali ilionya baadhi ya vituo mjini Mombasa vilivyokuwa vikihifadhi bidhaa za magendo. Watetezi wa Joho wamedai kuwa kuna njama ya kisiasa dhidi ya gavana huyo.
Depending on these two depots.
Na wana aim wa pwani. Wasema kwa jamaa. Kama nkosi wa pwani.
Yote iko hapa. Kama
Acha tufanye vizuri. Moja.
Hii ni extension ya port. Na ikiwa hii ni extension ya port, ikiwa ni kufunga hapa, basi na ifungwe na mpaka KPA mzima ili tuone kwa kweli sheria ifuate.
Leo kuona ya kuwa kuna jambo fulani limeweza kutendeka, you handpick companies associated with an individual who is a threat to you.
Leo hawa ambao wameajiriwa munafunga watu 1000 wende wapi?
We don't want to go to the olden days, to the dark days. Dark days ambazo people can be intimidated. Dark days ambazo we can be intimidated just because you don't have an allegiance in a certain party or in a certain person.
Wale viongozi wenzetu ambao tuko katika upinzani, si kazi yetu sisi kulala na serikali kwa kitanda kimoja. Kazi yetu sisi ni kuona ya kwamba ni vipi tutaiangusha serikali kutumia demokrasia.